Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha ziara ya siku 3 hapa mkoani Kilimanjaro kwa kuzungumza na watumishi pamoja na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa maabara ya afya ya jamii katika Hospitali ya Taifa ya Magonjwa ya Ambukizi Kibong'oto iliyoko wilayani Siha. Akizungumza na watumishi, Waziri Mkuu Majaliwa ametaka kujua sababu za halmashauri ya wilaya Siha kukusanya kiwango kidogo cha mapato katika kipindi cha robo tatu ya mwaka 2018 2019.
Leo mmenisomea hapa, mkuu wa wilaya anasoma kwamba hajaridhishwa na ukusanyaji. Ni kweli, asilimia 38 leo Februari, ilikuwa leo lazima ufike kwenye asilimia 50 na kitu plus au asilimia 60. Unaweza kuniambia kuna nini, mkurugenzi? Kwa nini hamjafikia asilimia 50?
Asilimia kubwa ilikuwa ni chanzo cha mazao na chanzo hicho hatukufanikiwa kutokana na hali ya hewa, lakini asilimia kubwa
Hali ya hewa gani? Sikiliza, hali ya hewa ipi?
ya mvua, Mheshimiwa,
Mvua hapa inanyesha lini?
inanyesha kwa misimu, tunafanikiwa mwezi wa 10.
Msimu wenu ulitakiwa uanze lini?
Ni kiwango kilichobajetiwa kilikuwa kikubwa kwenye mazao na ardhi,
Sawa gani?
mazao ambayo yanazalishwa West Kilimanjaro.
Kisha Waziri Mkuu Majaliwa akatoa maagizo kwa mkurugenzi mtendaji na halmashauri hiyo kwa ujumla.
Maafisa wilaya hii wanaondoka sana kituoni ni wewe, na wewe ndio mtendaji mkuu. Mimi najua na mara nyingi safari zako hata uwani, mkuu wa wilaya hajui, rasi hajui, mkuu wa watumishi unakurupuka tu. Wewe unaendaga kufanya nini? Unaitwa na nani unaogopa? Rais amekuteua, amekuleta hapa usimamie kazi za kila siku, lakini wewe leo hujafikia asilimia 38, ufuatilii na wakati wote ukae kituoni, uko bize, uko mitaani.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amewataka watumishi mkoani humo kutatua migogoro baina yao na kuwaletea wananchi maendeleo.
Kama ilivyo ada, tunapokuwa kwenye eneo watu hatukosi kugongana hapa na pale. Migongano ya kazini ipo, migongano ya kisiasa ipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kuishughulikia kadiri inavyojitokeza.
Akiwa hapa wilayani Siha, Waziri Mkuu Majaliwa ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa maabara afya ya jamii katika Hospitali ya Taifa ya Magonjwa Ambukizi Kibong'oto na kuagiza watendaji kutohujumu fedha za mradi huo.
Ya kuimarisha kituo cha Kibong'oto kuwa ni kituo cha utafiti nchi nzima kwa magonjwa yaliyotamkwa na daktari, na magonjwa yote yatakuwa yanapimwa hapa. Huduma hizi za utafiti tuwe tunajua ugonjwa unaoingia nchini tunautibu vipi, ili tuwe taarifa nchi nzima kwa madaktari wetu.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa maabara hiyo, kaimu mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Magonjwa Ambukizi Kibong'oto, Dr. Riziki Kasonga amesema mradi huo umeshatekelezwa kwa asilimia 45 ambapo tayari serikali imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 3.37.
Mradi huu mpaka kukamilika unatarajia kugharimu bilioni 8.86.
Upande wao, baadhi ya wananchi wanaopatiwa matibabu katika hospitali hiyo wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa maabara hiyo.
Tusaidie kwa mapema huu ujenzi uishe kwa haraka.
Watoto wanahudumiwa kama ni mtu mzima na huwa anahudumiwa kama ni chakula anapata kabisa kila kwa masaa yote anayotakiwa chakula ipatikane. Wadumu wazidi kudumu, waendelee kutuhudumia vizuri.
Nikiripoti kutoka wilayani Siha, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.